Committee was put up in place. An audit was done. The audit brought about 7.9 billion. And then at the last minute when they were supposed to sign the audit report, that was the end of last week, the PS informed the employer people not to sign the audit report. She insisted still that it should be 624 million. And again, she communicated to the vice chancellors to give new figures. The vice chancellors, you see this CBA, when it has been agreed upon, we have a local implementation committee, which comprises of the unions reps and the management reps. They had worked on the figures across the 40 universities. So when they met last week again, they gave new dates from Saturday, Sunday, up to Monday. Actually, our representatives were in Machakos, not even burying Baba on Sunday. They did not participate in the Jamhuri on Monday. I mean the Mashujaa Day, because they were calculating what had been calculated again. And then on Monday, by evening, they confirmed the figures are now not even 7.9. Actually, the figures are 8.1 billion. They confirmed kumbe there's 200 million which had been paid erroneously to vice chancellors, and they kept quiet. So the figures they found is 7.85 plus the 200 which had not reached workers. So we are now talking of 8.1 billion. That is the money that we have been asking for. So it is money which had already been paid. So the same Ministry of Education, which was talking by last week up to Monday, that it is 624 million. I think media, you need to challenge them. How did the figures change now from 624 million to 8 billion? And if that is the 8 billion, what are they waiting for? Why must workers of the university beg for them to get what is rightfully theirs? Have you seen members of parliament begging? Have you seen the judiciary begging? Have you seen other civil servants going to the streets? Why is it that their CBAs must go slowly? Who is this who is interested to kill the Kenyan society by killing education? Who is this, and what is the interest of these persons who want to destroy the country called Kenya? Because when you destroy education, who is this that is not interested about the over 500,000 young people who are in our public universities? Who is this who is determined to ensure that these people don't have a life? Who is this who is determined to ensure that there is no family which is going to break the circle of poverty by taking their children to public universities? Why are these people not being dealt with by Kenyans? That is why for us the clarion call for this strike ni ile ya kwamba tumalizane. Saizi sasa the clarion call is tumalizane.
Sana.
Tunataka tu tumalizane, tukimalizana tukirudi tusaidie Kenya yetu kwa kufunza hawa wanafunzi ambao wanatoka kwa jamii maskini, ili na sisi tuwezeshe hawa wanafunzi waweze kuingia katika hivi vyeo vikubwa vikubwa, pia waweze kubadilisha familia zao. Wale wenye mnataka kukandamiza hizo familia, be on notice. These children must get what they deserve. And as academicians, we are determined to change this nation. Watch this space, saizi tumalizane. Thank you very much.
Wanakuja chuo kikuu wanataka wakutane na walimu wenye wako na mawazo ile inaitwa liberal. Kama umeenda shule, your reasoning should be at a certain level. You are bearing as a person, hata wakikuona wanakuheshimu, wanaona huyu kweli ni profesa. Sasa imagine wamekuja shule, mnakutana na mwalimu, mwalimu ni mnyonge, mwalimu ana njaa hajakula, mwalimu mavazi yake inaonyesha huyu hata afadhali huyo mwalimu wa primary. Fikiria unafika university unakutana na mwalimu profesa, na wakati unampata huko kwa vichochoro anakunywa uji, utaheshimu huyo mwalimu kweli? So lecturers must be dignified, and we are telling students we are fighting this war not for ourselves. Tomorrow we want you to become lecturers. Tomorrow we want you to become professionals. And so we are encouraging you that when you are dignified, if you are treated properly, you are dignified, and you will show that dignity in society. So that is why we are saying that this war Is not a war for lecturers only. It is a war for all professionals in this society. Thank you very much.
Na kama Moi University tunasema tunaungana na wenzetu, tuko kwa strike full kwa sababu ya serikali yetu tukufu ambayo imekuwa ikituchezea kwa muda mrefu. Tumenegotiate CBA, badala ya kulipwa tunarudishwa tena kotini, tuanze tena kunegotiate ambayo haiwezekani. Na tumesema tunataka kunegotiate hii CBA ya 2025 2029 ndio tumalizane na huu mgomo wa mara kwa mara wa wahadhiri. So tunaomba serikali yetu tukufu ya kuwa elimu ndio msingi ya jamii, na bila elimu jamii haitakuwa na mahali ya kwenda. So tunataka wachukulie elimu kwa uzito, eh? Yaani ikifika mahali walimu ama wa university wanaitisha pesa zao, wapewe tu, kwa sababu si ati ni pesa tunaomba, ni zetu. Tulinegotiate na tukakubaliana, so tupewe hizo pesa. Tunadai 7.9 billion ambayo imekuwa na mshike mshike. Wanasema oh, mara tuliwalipa, mara tu kuwalipa. Hakuna siku utasema nililipa mtu na hauna thibitisho ya kuwa ulimlipa. Eh? So tumekuwa tumethibitisha ya kuwa tunadai serikali yetu tukufu, Ministry of Education, tunawadai 7.9. Si mtulipe tu watoto warudi shule. Mbona mnapenda watoto wahangaike? Wako kwa mahostels, watoto wetu pia walikufa kwa sababu ya vitu ambazo walienda kujiingisha baada ya mgomo kutoisha. So tunaomba serikali na sana sana PS Education, tafadhali lipa sisi wahadhiri na turudi darasani, watoto wetu waendelee kusoma. Wazazi wameumia sana kulipa rent, kulipa fees, na kuna watoto wetu wa madaktari ambao wanataka kuwa wamemaliza shule saizi, lakini sasa kwa sababu ya hii mgomo wanahangaika, wanashindwa. What kind of a nation is this? So tunaomba serikali yetu tukufu, tafadhali ingililia masomo. Niko tu na swali moja kwa hii serikali, do you really value education? Because kama wangekuwa na value education na wangengojea hii mgomo ifike 37 days. Imekuwa too much, and too much of something is poisonous. So tunaomba serikali yetu tukufu, tafadhali ingililia huu mgomo na tuimalize. Na sisi tumesema tutamaliza, tunamalizana.
Tunamalizana.
Asanteni. Parents and we have students in university. So advice yenye tunaweza kupatia wanafunzi ni ya kuwa waendelee tu kungoja hii serikali ione kama itatumalizishia sisi wahadhiri, because wamelipa fees, wazazi pia, kilicho na mwanzo kina mwisho. Lazima hii mgomo itaisha in one way or another. So tuna advise tu wazazi na walimu na wanafunzi wakuwe tu wapole kidogo, kuna matumaini mbele, kwa sababu already sisi kama union tumeprove ya kuwa tunadai.
Solidarity forever. Solidarity, for the union makes us strong. Never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong. Good. Hapo sasa nganga.
You are free. You want to call anybody, whichever name you want to call, call it.